Mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wa kwanza kwa klabu ya Simba hii leo ikiwa ni ufunguzi kwa mabingwa hawa watetezi wa taji la Ligi Kuu Soka nchini Tanzania upande wa bara imeendelea kutimua vumbi hii leo, ambapo kivumbi kimebamizwa kule kunako mkoani Mara kwenye mchezo dhidi ya Biashara, ambapo Biashara walimwalika Simba kukiuma katika uwanja ule wa pale Karume mjini Musoma. Mambo yalikuwa ni mambo kweli kweli, ambapo wameweza kutoshana nguvu vilivyo, na mwisho wa siku mchezo umemalizika kwa tamati ya sare ya bao 0-0, ambapo mwisho kabisa dakika ya 93 Simba walipata penati, lakini BOKO walishindwa kufanya kwake, na mwisho wa siku wakaambulia kutoka kwenye sare hiyo ya bila kufungana. Ambapo sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ameandika kitu, naomba nikisome kama ilivyo, na amekiandika mara tu baada ya mchezo huo kukamilika katika dimba la Karume mjini Musoma. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, chama cha wapika biriani Tanzania CHAWABITA kimewataka klabu ya Makolo kuacha mara moja kutumia neno pila biriani, maana wanaharibu hilo neno kwa kuwa biriani ni chakula cha wafalme na wao pila lao kwa sasa ni pira gimbi. Video ya juu haina uhusiano na matokeo ya Wakuria kule Kiumeni. Video aliyoposti ni hiyo ikimuonyesha mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba akifurahia muziki fulani, anacheza cheza hapo, lakini akasema maneno aliyoandika hayahusiani na video aliyoiposti. Haya bwana, ukipita hapo kwenye hiyo posti ya Haji Manara ina comment zaidi ya 2000. Watu wengi wameshuka kweli kweli hapo kutoa komenti zao kuhusiana na hicho ambacho amekiandika Manara. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kumbuka tu Yanga wao kesho wataumana pale katika mkoa wa Kagera dhidi ya klabu ile pale ya Kagera Sugar. Kwa hiyo tutajua nao mambo yatakuwaje huko. Wacha tuendelee kusubiri. Hii hapa ni Msasa Online. Tafadhali subscribe ili usipitwe na stori zetu ambazo tunakuwekea saa 24. Kwa sasa nasema bye bye.